Lakini vile vile tuna MC wetu hapa. Zamani nilikuwa namfahamu kwa jina la Konde Boy, au sio? Ndio hivyo hivyo eh? Ah, kuna lingine nimelisikia hapa, sijui Sanda, sijui Dipromota na nini. Ili yote mawili. Ah, wake zamani mimi namjua kwa jina la Konde Boy. Ya, sasa nachotaka kusema ni kwamba Sumait tuna vipaji vingi sana, vingi mno, ni matajiri kweli kweli. Mimi ni miongoni mwa walimu ambao napata fursa ya kuhudhuria hafla nyingi sana. Mimi na Konde tulishaongea wakati fulani, au sio? Anakumbuka mwenyewe, nishawahi kumwita tukapata mazungumzo kidogo. Sijajua kama kayafanyia kazi au la, lakini nilimwambia wewe ni mwalimu, ila usiache uandishi wa habari, au sio? Au sio? Tuliongea hilo mimi na wewe, na tena ilikuwa ofisini, anasisitiza. Kwa hiyo niliona ana kitu tofauti na ualimu, lakini nilichokiona zaidi anaegemea kwenye hicho kitu kuliko ualimu. Sasa ndo hapo tunapotaka kupigania. Mimi nachotaka a balance ualimu, akae kwenye maadili yetu, lakini vile vile aende huko kwenye uandishi vile vile tunataka abobee. Hivyo vitu viwili vyote, na tunaamini yeye anaviweza. Lakini pia kuna wakati alitengeneza tangazo moja zuri sana linamhusu Mtulia na kuondoka kwake Sumait, au sio? Alikuwa ananiaga bwana, alitunga maneno mazuri kweli. Sasa sijui alikusudia au watu alimpa taarifa si sahihi, lakini ukilisikiliza unaona tangazo lilitengenezwa, mtu katulia, Mr. Mtulia sijui kafanyaje na nini. Ah, nimerushiwa lile nikalisikiliza, kaona huyu bwana mkubwa vipi? Lakini sikumwita wala sikuongea naye chochote, nilijua tu katika harakati za kukuza kipaji. Kwa hiyo sikumwita wala sikuwa na shida naye, nikajua tu akiendelea kunikuta hapa atajua kumbe sijaondoka, nipo. Kwa hiyo atapata majibu yeye mwenyewe kisirisiri huko, hamna haja ya kuongea naye wakati upo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa wewe sasa ndio umetengenezewa hicho kitu. Msiwachukulie hivyo watu wapo katika kupambana kutaka kukua, tuwasaidie, tumwambie bwana ufanya sio vizuri basi, lakini katika namna ambayo haitamshusha na kumrudisha nyuma, kwa sababu sisi tunataka hivyo vipaji vikue.